Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kuzungumza kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo. Klabu ya Yanga ilikuwa na mkutano siku ya hivi leo na mambo mengi sana yamezungumzwa na klabu ya Yanga kwenye mkutano mkuu wa klabu hiyo, lakini pia surprise imetolewa na uongozi wa klabu ya Young Africans. Naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, karibu tuzungumze kuhusiana na yale mengi ambayo wameyazungumza klabu ya Young Africans siku ya hivi leo. Sasa kuhusiana na kile ambacho kimezungumzwa na Yanga, kwanza kabisa Yanga wamemtangaza kocha mpya MIGUEL ANGEL wa Argentina, akiitwa MIGUEL ANGEL, raia wa Argentina, anaitwa MIGUEL ANGEL GAMONDI. Huyu ni kocha mpya wa klabu ya Young Africans, anachukua nafasi ya Nasreddine Mohamed Nabi ambaye ameondoka mara baada ya msimu kumalizika. Yani misimu miwili ambayo Nabi amefundisha klabu ya Young Africans, ameondoka akiwa na rekodi kubwa pia ya kupata of course mataji, akipata takriban mataji 6 kwenye misimu miwili na kufanya makubwa ndani ya soka la Tanzania, ndani ya klabu ya Yanga. MIGUEL ANGEL GAMONDI yeye ana uzoefu wa soka la Afrika kwa sababu amefundisha vilabu vingi sana, Wydad Casablanca ya Morocco, akifundisha pia Esperance de Tunis, amefundisha Mamelodi Sundowns, amefundisha ASEC Mimosas, amewafundisha USM Alger, mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika wakati huu, lakini pia ameifundisha timu ya taifa ya Burkina Faso, timu ya Stephane Aziz Ki kipindi hicho. Ukiangalia experience yake unapata ukubwa ambao kimsingi kocha mpya wa Yanga nao, moja kati ya CV kubwa sana, lakini watu wanaongeza ongeza chumvi pale, wanasema kwamba si tu kocha MIGUEL GAMONDI pia ana upara. Unajua sasa hivi kuna ile sifa ya kwamba kocha mwenye upara anakuwa na vitu vya ziada kwa namna moja ama nyingine, yani anakuwa ni kocha fulani hivi ambaye anajua kufundisha mpira, kina Pep Guardiola anazungumzia, kocha kama Erik ten Hag, wanamzungumzia kocha kama huyo. Sasa kocha wa Yanga naye pia ana kipara, MIGUEL ANGEL GAMONDI anatoka kule kule taifa la Lionel Messi la Pulga, na Young Africans wameweka hapo, ukimwekea rekodi zake ukizitazama unaona kabisa kweli kuna shughuli. Lakini moja kati ya mafanikio yake makubwa kwenye soka la Tanzania hasa ni kuhusiana na mafanikio yake, achana na soka la Tanzania. Moja kati ya mafanikio makubwa sana ya MIGUEL ANGEL GAMONDI kwenye soka hili linalozungumzia soka la Afrika ni kufika nusu fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Amefikisha timu ligi ya mabingwa barani Afrika msimu mwaka 2020-21. Alifikisha timu gani? Alifikisha timu ya Wydad Casablanca wana fainali msimu huu ya mwafikishaga nusu fainali mwaka 2020 2021. Bana, kama rekodi zinatisha hivi, CV kubwa hii ambayo anayo kocha ambaye anamzungumzia hapa, kocha wa Young Africans MIGUEL ANGEL GAMONDI, moja kati ya makocha ambao rekodi zao zinazungumza. Lakini mbali na kuifikisha hatua kama hiyo, kwa maana hatua ya nusu fainali Wydad Casablanca, huyu kocha wa Yanga MIGUEL ANGEL GAMONDI yeye pia mwaka 2005 hadi 2006 aliipa Mamelodi Sundowns ubingwa wa Afrika ya Kusini. Mamelodi Sundowns alikuwa mabingwa pale kwenye ligi ya Afrika ya Kusini mwaka huu 2005 2006, na aliyewapa ubingwa si mwingine ni kocha mpya wa klabu ya Young Africans Miguel GAMONDI, ambaye yeye ndio kocha mpya wa Young Africans. Rekodi zake zinazungumza. Tofauti na hilo ni kwamba wakati anakuja ndani ya kikosi cha Young Africans, namzungumzia kocha wa Yanga aliyepita, wakati anakuja akuwa na rekodi kubwa kama ambazo amekuja nazo MIGUEL GAMONDI. Alikuwa na rekodi ya kawaida, lakini GAMONDI amekuwa na wakati mzuri na amekuwa akifundisha pia vilabu vingi kwa namna moja ama nyingine, na tumekiona kile ambacho amekuwa nacho. Ni raia wa Argentina lakini pia na uraia wa Italy. Alizaliwa Novemba 30 mwaka 1966 MIGUEL ANGEL GAMONDI, na rekodi zake za ziada ni kwamba amekuwa pia bila ya timu kwa muda kidogo, kwa maana toka Mwaka 2022 April, mwaka jana mwezi wa 4 amekuwa ana timu mara baada ya kutoka ndani ya klabu ya Ittihad Tanger, ndio ilikuwa klabu yake ya mwisho. Ni muumini sana wa kufundisha soka la mfumo wa 4-3 4-2-3-1, 4-2-3-1 unaweza kusema hivyo. Mabeki wanne, anatumia pia viungo wa chini wawili kwa maana double pivot, lakini mshambuliaji mmoja, na nyuma mshambuliaji mmoja kuna wachezaji watatu. Ndio mfumo ambao mara nyingi amekuwa akiutumia MIGUEL ANGEL GAMONDI, kocha wa kikosi cha Young Africans. Nakupa rekodi zake na kile ambacho alikifanya, timu ambazo amezifundisha hasa barani Afrika kuanzia kitambo hiko navyozungumza, si ndivyo? Alikuwa kocha msaidizi akiwa Racing Club, akiwa kama meneja kipindi hicho. Alianza kuwa kocha kule, baadaye akaenda Esperance de Tunis, akaenda kuwa kocha msaidizi. Sinaeleweka vizuri sijui? Ilikuwa ni mwaka 2004, 2005 mpaka 2006 hapo kuelekea 2007 alifundisha pia Mamelodi Sundowns. Wakati ambapo aliondoka Mamelodi Sundowns akaenda Hassania akawa kocha, akaenda Platinum Stars akawa kocha 2007 hadi 2009. Lakini pia baadaye alikuja kuwa kocha wa CR Belouizdad. Alikuwa kocha mwaka 2010 hapa kufika 2011. Ittihad kabla akaenda kuifundisha mwaka 2011 mpaka 12. Baadaye mwaka 2012 alifundisha USM Alger. CR Belouizdad alikuja kuifundisha ilikuwa ni mwaka 2013 hadi 2014. 2015 hadi 17 akaifundisha Hassania kama alikuwa technical director, baadaye akawa kocha wa Hassania 2017 hadi 2019. Baadaye 2020 hapo akifundisha Wydad Casablanca, lakini alikuwa ni technical director. Wakati huo pia akafundisha vilabu vingine kabla ya klabu yake ya mwisho Ittihad Tanger ambayo alifundisha 2021 mpaka April mwaka 2022. Naizungumzia Ittihad Tanger, moja kati ya timu ambayo kimsingi tumeishuhudia ikicheza kwa kiwango kikubwa pia kwenye ligi ya pale Morocco naizungumzia. Kwa hiyo rekodi zake zinazungumza. Hizi ni rekodi za kocha MIGUEL ANGEL GAMONDI, kocha wa kikosi cha Young Africans, kocha mpya ametambulishwa rasmi siku ya hivi leo. Unamwonaje kocha? Comment yako ni ya muhimu, weka chini hapo comment, na tutakuja kusoma kile ambacho umetuandikia. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlaya, asante, wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.